Naomba nitoe taarifa fupi sana ya chama cha walimu. CWT ni chama cha wafanyakazi ambacho kazi yake kubwa ni kulinda na kutetea maslahi ya walimu, ikiwemo mishahara bora, stahiki mbalimbali ikiwemo uhamisho, likizo na kadhalika. Pamoja na wajibu huo, CWT imekuwa inatoa huduma mbalimbali kwa walimu wake na wanachama wake kama ifuatavyo. Kwa mfano, kwa Temeke tumetoa msaada wa fedha za matunda na matibabu kwa walimu, na hili zoezi tunafanya Temeke kwa miaka yote. Kwa mwaka 2022 hadi 2023 jumla ya shilingi milioni 9,140,000 tumezigawa kwa walimu mbalimbali ambao walikuwa na matatizo. Kwa mfano, wapo walimu ambao wapo vituoni au wapo vitandani wanaenda kwenye matibabu kila wiki. Kwa mfano, wenye matatizo ya figo. Kazi yetu ya chama cha walimu ni kuhakikisha wanaenda kupata hayo matibabu. Tunafanyaje? Tunawawezesha kwa maana ya gharama za taksi kuweza kufika katika matibabu. Wapo walimu ambao wana matatizo ya kansa, hali kadhalika tumeendelea kuwahudumia. Chama cha walimu wakati wote hili jambo tunalifanya. Hata leo wapo walimu wawili watakuja kupokea fedha hapa kwa ajili ya matibabu. Lakini sio hivyo tu, hata familia za walimu, mwalimu ana mtoto anaumwa, tumekuwa tunawasaidia. Mfano, yupo mwalimu ambaye sitaki kutaja kituo chake cha kazi, mtoto wake amepelekwa India wiki mbili zilizopita. Chama cha walimu kimegharamia matibabu sio kwa 100%, lakini tumemwezesha mwalimu kwa asilimia kubwa kuhakikisha mwalimu anapata matibabu na mtoto wake anapata matibabu. Lakini sio hivyo tu, tumeweza huyu mtoto kwa sababu alipata tatizo lililopelekea mpaka kushindwa kutembea, kumsaidia vile vifaa kwa ajili ya kuweza hizo wheelchair na nini, vifaa mbalimbali vya mazoezi. Tumeendelea kutoa hizo huduma mbalimbali. Na pale tunapopata taarifa tunaendelea kutoa. Wapo walimu ambao wameandikiwa dawa ambazo hazipo kwenye bima ya afya, lakini kwa utaratibu wa halmashauri na utaratibu huko kwa maeneo yote, fedha ya serikali haitoki leo au kesho, ina utaratibu wake. Sasa wakati anasubiria huo utaratibu, basi sisi tumekuwa tunawawezesha kupata matibabu ili matibabu yao yasikwame njiani. Kwa hiyo tumekuwa tunafanya, na wapo walimu ambao wanapata hizo huduma, lakini wapo walimu ambao wamejitokeza wenye walioathirika kwa ugonjwa ule wa HIV, tumeendelea kuwapa matunda. Wale waliojitokeza ofisini kwetu kwa siri, tunatunza siri zao kwa sababu wengine wapendi wasemwe, basi tumeendelea kutunza siri na tunawasaidia. Lakini CWT kwa mwaka jana tumetoa t-shirt nzuri, na nasema tumetoa t-shirt nzuri kwa walimu wote, na walimu ni mashahidi, wamepokea t-shirt nzuri nzuri sana. Na kwa kweli kwa hili tunawapongeza viongozi wetu wa kitaifa kwa kutupatia t-shirt nzuri nzuri ambazo walimu wamezifurahia. Walimu walipata t-shirt, walipata kofia, na kwa mara ya kwanza walimu pia tulipata skafu, na skafu zilitosha na kubaki, na anayetaka hata leo anaweza kupata, zipo. Jambo lingine tumekuwa tunawekea walimu wetu mawakili wanapokuwa na kesi za jinai mahakamani. Mwalimu yote akipata na kesi ya jinai ni wajibu wa chama cha walimu kumwekea mawakili. Kwa hiyo kwa mazingira tofauti, mfano kuna mwalimu mtu alikuja akaombea mabomba ya DAWASA nyumbani kwake. Alafu baadaye mabomba yale yakaonekana yaliibwa. Kwa hiyo aliyekutwa na mfupa ndio nini? Ndio mla nyama. Kwa hiyo mwalimu alishtakiwa, lakini sisi kama chama cha walimu tulimwekea wakili na tunamshukuru Mungu mwalimu yule kesi ile ameshinda. Hiyo ni moja ya kesi. Zipo kesi nyingi tu ambazo chama cha walimu pale mwanachama wetu anapokutwa na kesi basi tunamsaidia. Lakini hata leo tuna mwalimu ambaye mume wake ni miongoni mwa wale watuhumiwa wa ile kesi ya wapi huku jiji. Mmeona wale watumishi waliozoelewa wale, sio? Miongoni mwa walimu ni mume wa mwalimu ambaye tuko naye hapa. Tumeendelea kumshauri namna ya kuwezesha hilo jambo. Kwa hiyo yako mambo mengi ya mashauri ambayo tumekuwa tunayafanya. Lakini tu ndugu mkurugenzi, hii unayoiona hapa sisi hatujapanga. Hapa ni kwetu. Ofisi hii, hiki kilikuwa kiwanja cha chama cha walimu. Tumeanza kujenga tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka jana kwa kutumia mapato yetu ya ndani ya Temeke.
Ofisi ndio kama hii hapa mnaiona, tumejenga kwa gharama, kwa mfuko wetu sisi wenyewe, hatujaomba fedha kokote. Na mnavyoona hapa, mwaka jana tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka jana hapakuwa na kitu hapa. Hapakuwa na kitu hapa. Lakini leo tunazungumza tayari tumefikia hatua hii. Ni hatua kubwa, na niwashukuru makatibu wa matawi, tulihakikisha fedha zinaenda kutumika. Fedha zinaenda kutumika katika ujenzi na ofisi yetu inaenda vizuri. Leo tunaongea tukiwa kwetu, hatujapanga. Kwa hiyo ndugu mkurugenzi, hilo pia tumelifanya. Lakini pia ndugu mkurugenzi, tumefanya ziara katika vituo mbalimbali vya kazi shuleni, kutembelea walimu, kuzungumza nao, na kubwa tunachowaambia walimu ni kuhusu taratibu za kazi, kuwakumbusha wajibu wao, lakini pia kuwakumbusha haki, kuwakumbusha maadili ya kazi ya ualimu. Kazi ya ualimu ni nini? Inapaswa kufanya nini? Nini upaswa kufanya? Kazi hiyo tumeendelea kuifanya, na pale shule yote tunapoona kuna changamoto, bila kuwa na ratiba, tutaenda kutoa elimu ya inahusu haki na wajibu wa mwalimu. Sheria za utumishi zinakukataza nini na zinakuruhusu nini. Hili ndugu mkurugenzi, tumeendelea kulifanya. Lakini kutokana na ziara hizo tulibaini changamoto mbalimbali za walimu. Kutokana na ziara hizo tulibaini changamoto mbalimbali za walimu. Moja, tulibaini changamoto ya madai ya walimu. Tulibaini changamoto ya madai ya walimu. Na moja madai ambayo yalikuwa ni shida sana kwa walimu ni madai yanayotokana na wastaafu kutokulipwa haki zao. Wastaafu kutokulipwa haki zao. Na hili tulimwandikia mkurugenzi na tukaonana naye mara kadhaa. Lakini kwa leo Chama cha Walimu Temeke tunafurahi sana na kumpongeza mkurugenzi wa halmashauri ya Temeke. 90% ya walimu waliostaafu wameshalipwa mafao yao. Hili tunampongeza sana mkurugenzi wa Temeke. Wameshalipwa haki zao. Lakini jambo lingine ambalo tulikuta ni changamoto ni swala la madaraja. Wakati wa ziara ni swala la madaraja ya walimu. Swala la madaraja ya walimu lilikuwa ni changamoto, lakini katika hili tuipongeze serikali ya awamu ya sita, serikali chini ya Jemedari Mama Samia Suluhu Hassan. Katika hili la madaraja, walimu kwa kweli hatuna cha kusema zaidi ya kumwambia mama ameupiga mwingi. Walimu wote wenye sifa wamepandishwa vyeo, na ninavyozungumza walimu wa Temeke waliokuwa na sifa ya kupandishwa cheo wote wameshapandisha na wote wamesharekebishwa mishahara yao. Kama kuna mtu ambaye hajarekebishwa mshahara aje aseme kwa nini hajarekebishwa, na sisi tutafuatilia. Lakini taarifa niliyoipata halmashauri chini ya afisa utumishi Comrade Biaga, walimu wote waliostahili kupandishwa vyeo wamepandishwa na wamerekebishwa mishahara yao. Katika hili kwa kweli lazima tuipongeze halmashauri yetu, lakini pia lazima tumpongeze Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu katika hili kiukweli ametusaidia sana, ametuona sana, na sisi tu walimu tunamwahidi tutakutana naye 2025. Kura zetu uhakika, kura za walimu ni za uhakika, kwa sababu tulichokitaka tumekipata. Sasa hatuna sababu ya kutokumpa mama tena, kwa sababu mambo yetu yako vizuri. Ila madaraja zipo changamoto kidogo. Aliajiriwa mwaka huu alafu hayuko sawa na cheo na mwenzake. Hili serikali tayari imetoa mwongozo. Imetoa mwongozo kwamba TSC waangalie ni nani alistahili kuwa wapi na hayupo, ili serikali itoe mwongozo. Kwa hiyo serikali kwa sasa hivi inafanya tathmini ya utumishi wa walimu kuhusu masuala ya madaraja. Alafu baada ya hapo nina uhakika serikali itatoa mwongozo kama ilivyowahi kufanya hapo awali. Lakini jambo lingine, tuna changamoto kidogo ya uhamisho. Fedha za uhamisho. Ipo changamoto kidogo ya fedha za uhamisho. Walimu wapo waliohamishwa lakini hawajalipa. Lakini tunaishukuru serikali ilitoa barua rasmi mwezi uliopita kwa wakurugenzi kupeleka madai yote ya walimu, na Temeke niwahakikishie madai yote yanayohusiana na masuala ya uhamisho yameshapelekwa TAMISEMI, na muda si mrefu tunaamini mama na hili ataliona. Kwa hiyo ndugu wajumbe na mkurugenzi, katika hili pia tunashukuru serikali kwa sababu hata hatua ya kuona na kuandika barua pia ni hatua nzuri. Kwa hiyo hili liko hivyo. Sambamba na swala la likizo pia serikali ilitoa mwongozo. Jambo lingine tulilolibaini wakati wa ziara. Wakati wa ziara tulibaini jambo lingine la viti na ofisi za walimu.
Viti na ofisi za walimu. Lakini kwa sasa swala la ofisi, tumeona mwongozo wa serikali kwamba pale panapokuwa na ujenzi wa madarasa basi uwepo na ujenzi wa nini? Ofisi ya walimu. Na hili ni jambo la kupongeza na kushukuru kwamba panapokuwa na ujenzi wa madarasa ya watoto basi na ujenzi wa ofisi uwepo. Kwa hiyo changamoto hii tumeanza kuiona inatatuliwa, na maeneo mengi yenye ujenzi wa madarasa tunaona na ujenzi wa nini? Wa ofisi za walimu. Katika ile lazima tupongeze serikali kwa sababu imeanza kuona kwamba kulikuwa na tatizo na wameanza kutatua. Na shule nyingi za Temeke kwa sasa kuna ujenzi wa ofisi za walimu. Hilo tunashukuru. Jambo lingine ambalo tulikutana na changamoto ni baadhi ya shule kutokuwa na viti vya walimu. Serikali imejitahidi sana kuboresha upatikanaji wa madawati ya watoto, upatikanaji wa madawati ya wanafunzi. Lakini kwa bahati mbaya sasa baadhi ya shule kwa sababu kuna uhaba, walimu wanatumia yale madawati ya watoto kukalia na kufanya kazi za kiofisi. Tuliona hii sio sawa kwa sababu sio lengo. Sio lengo. Tumekaa na mkurugenzi mara kadhaa kuhusu hili jambo, lakini sisi kama chama cha walimu tukaona na sisi tuwe sehemu ya kutatua tatizo, sio kulalamika. Tuwe na sisi sehemu ya kutatua changamoto za walimu, sio kumwambia mwajiri na serikali tu. Sababu serikali kweli ina mambo mengi, lakini na sisi tukaona tujaribu kuangalia katika tulicho nacho, je, tunaweza kupata chochote kuweza kuwezesha kupunguza tatizo? Na nitoe taarifa ndugu mkurugenzi, tumetengeneza viti 200 vya walimu kwa manispaa Temeke. Kwa kutumia fedha kidogo tulioleta kwa ajili ya kuendeshea ofisi, sisi tumejibana tukatengeneza viti vya walimu. Tumejibana tukatengeneza viti vya walimu na tumetengeneza viti 200 ambavyo kiti kimoja kina thamani ya shilingi 30,000. Mwanzoni mkurugenzi, tuliambiwa kwa Dar es Salaam viti vitakuwa viko juu, labda muende Ikwiriri huko mkoani huko mnaweza mkafanya nini, mkapata viti viko chini. Ni kweli tulifunga safari hapa na baadhi ya wajumbe wa kamati ya utendaji, tukawasiliana na wenzetu wa Ikwiriri kwamba tunataka kuja kuona ujenzi wa viti vya walimu huko, tunaweza tukapata kwa shilingi ngapi. Tukafika Ikwiriri. Tulivyofika Ikwiriri, tukaenda kwa baadhi wanaofanya hizi huduma za kutengeneza furniture, tukapata kiti kimoja wanatutengenezea kwa shilingi 45,000. Alafu hicho kiti 45,000 ukishamaliza unaenda kulipa halmashauri 12,000 ya ushuru. Alafu bado hujakisafirisha. Bado hujakisafirisha. Tukaona bado hesabu ziko juu. Tukabidi turudi tena Temeke, tukapitia baadhi ya watu. Mwisho tulikampata mtu ambaye alitengeneza viti vya walimu wa shule ya msingi Upendo. Tukampata mwalimu mkandarasi ambaye alitengeneza viti vya shule ya msingi Upendo. Na tukapata taarifa kwamba vile viti alitengeneza kwa shilingi 30,000. Na tukaviangalia viti vyenyewe vina sifa na ambayo yenyewe haina matatizo. Basi tukaingia naye mkataba wa kutengeneza viti 200 kwa walimu, na vipo tayari viti hivyo, tutakukabidhi muda si mrefu. Viti hivi ulivyoviona tunaenda kukabidhi shule za msingi na sekondari. Na ndugu mkurugenzi, tulivyokuwa na ili zoezi tulitangazia walimu waombe viti. Tuliwatangazia walimu waombe viti. Tuliwatangazia walimu waombe viti. Na kiukweli wameomba wengi kuliko mahitaji tulionayo, kuliko viti tulivyo navyo. Kwa hiyo wapo ambao tutawapa leo, lakini wengine hawatafanya nini? Hawatapata. Lakini tunaamini kwamba halmashauri itakuwa na mpango wa kuwamalizia wale ambao hawajapata. Lakini sisi chama cha walimu leo ni ufunguzi tu. Leo ni ufunguzi. Zoezi hili kwa sisi chama cha walimu Temeke ni endelevu hadi hapo tutakapomaliza shule zote. Hadi pale tutakapomaliza shule zote. Kwa leo tutaanza na shule 29. 39. Shule 39. Shule moja itapata viti 10. Lakini shule nyingine zote itapata viti vitano vitano. Sasa kila jambo lina sababu. Shule ya Goloka ilipata majanga siku za karibuni. Iliungua moto, furniture zote ziliungua. Kwa hiyo na sisi katika kumsupport mwajiri katika kurudisha hali ya utulivu katika ile shule ile, na sisi tumeona tupeleke viti 10 badala ya kupeleka viti 5 kama shule nyingine. Kwa hiyo iko hivyo.
Ndugu viongozi wote wa chama cha walimu, viongozi wa mkoa, lakini na viongozi wa manispaa yetu wa chama cha walimu na viongozi wengine wa wa matawi. Ninawashukuru sana kutukaribisha kwenye hafla hii ndogo, lakini vile vile kwa kutusaidia. Maanake tumesema kwamba sio kutusaidia tu, tunapokuwa kama taasisi ya kutoa huduma kwa wananchi, tunakuwa na mambo mengi, tunakuwa na mambo mengi mno ya kufanya, kiasi kwamba wakati mwingine tunatindikiwa. Lakini hichi mlichokifanya leo, yani ni kitu kikubwa sana. Angalau mmepunguza ule uhitaji wetu wa kuhudumia. Tulikuwa tunahitaji mengi tuhudumie viti zaidi ya hivyo 200 mlivyotoa, labda hata elfu ngapi. Lakini chochote, hata shilingi 1000 inaanza na shilingi 1, tuseme hata inaanza hata na ile senti. Kwa hiyo tumeona asilimia ambayo mmesaidia kwenye viti ni asilimia kubwa sana. Lakini kikubwa ambacho ninafanya niwapongeze, kimeshasemwa na viongozi waliopita, lakini hata mimi nirudie tu, hivi ambavyo mmetupa, mnawapa walimu hivi vifaa vyote, jezi, vikombe, viti, fimbo, kwa kweli ni kitu kikubwa ambacho mmefanya. Lakini kubwa zaidi kuwatetea walimu na kuwajali katika magonjwa ni vitu ambavyo kwa kweli inawezekana kabisa mnapaswa kufanya, lakini mtu anaweza, wanasema kutoa ni moyo, kusambe ni utajiri. Mmetoa kwa moyo, inahitajika kuwapongeza kwa sababu mngeamua msifanye, bado hakuna mtu ambaye angewalaumu. Mimi nashukuru sana kama binafsi, lakini kama manispaa, asanteni sana kwa kutusaidia kazi hii. Niwapongeze wote kwa kazi zingine mnazozifanya mashuleni. Kwa kweli kazi ya ualimu ni wito mkubwa. Mmekuwa mkiwasaidia watoto wetu. Hata mimi hapa nilipo nimeanza na mwalimu nikafika mpaka hapa. Niwapongeze sana kwa kazi ambayo mnafanya kama walimu, kazi ambayo ni ya kututoa matongotongo usoni. Niwapongeze sana. Nimepewa kazi ndogo tu ya kupokea hivi vitu ambavyo CWT inatoa leo. Niseme tu tumepokea sisi halmashauri ya manispaa ya Temeke, tumepokea kwa mikono miwili na tunashukuru sana. Na sisi kama manispaa ya Temeke tunajua kabisa kwa msaada huu ambao mmefanya, na sisi tunahitajika kufanya kuweka nguvu yetu kama manispaa, kwa sababu sisi ndio watoaji huduma wakubwa. Tufanye kuendeleza hiki ambacho mmekianzisha. Sisi kama manispaa tuna bajeti zetu, najua zipo na au hata kama zipo zitakuwepo ili kuendeleza hiki ambacho mmekianzisha. Tunaahidi kabisa kwamba sasa walimu kwa huu mwanzo ambao mmefanya CWT, na sisi kama manispaa tutaweka nguvu yetu hapo, tutoe. Siwezi kujua kwa sasa hivi tutatoa kiasi gani, lakini najua hata kama tukianza mwaka ujao bado na miaka mingine itaendelea, na angalau mazingira ya walimu ya kufanyia kazi yatakuwa mazuri huko siku za usoni. Lakini mmetaja vile vile changamoto ambayo mnaipata, zingine zimeshatatuliwa tayari. Sisi kama manispaa kazi yetu kubwa kupitia idara ya utumishi ni kuangalia maslahi ya walimu, stahiki za walimu na kufuatilia. Zingine zinatoka serikali kuu, lakini kazi yetu kubwa ni kufuatilia kupitia idara ya utumishi, na tunaahidi kuendelea kufanya hizo kazi kwa nguvu ili angalau maslahi ya walimu yaendelee kupatikana na walimu wote wafanye kazi kwenye mazingira mazuri zaidi. Nitaendelea kupeleka salamu ambazo nimezipata hapa leo kwa mkurugenzi wetu, lakini kwa management ya manispaa Temeke, ili tuendelee kufanya kazi kwa pamoja.